Katika vitu ambavyo tumekubaliana ni kutengeneza ilani bora itakayo kwenda kutengeneza maisha ya Watanzania, maisha ambayo kimsingi katika utawala wa miaka 60 ya uhuru maisha hayo yamekosekana, na ndio maana kila siku viongozi wa ambao wanaingia madarakani wanakuja na ahadi zingine mpya. Yaani kila mwaka ni kama wao sio waliotawala. Wanasema tunakuja kutatua hichi, tutaondoa ajira, tutafanya hiki, lakini siku ya siku matatizo ya Watanzania ni yale yale. Kwa hiyo chama chetu baada ya mkutano mkuu kuidhinisha kwamba tutengeneze kitu bora, tukaunda timu ya wataalamu. Wataalamu ambao wamekwenda kufanya tafiti mbalimbali ni namna gani tunaweza tukamaliza tatizo la maisha ya Watanzania kuwa bora. Miongoni mwa matatizo hayo ni ukosefu mkubwa wa ajira. Lakini huduma zetu za afya zimekuwa za mashaka sana. Leo marehemu amekuwa biashara. Nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Daudi Samwaka, amefariki pale mwaka 2002 wakati waziri wa afya ni Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Baada ya kufariki ndugu yangu kulikuwa na deni la shilingi milioni 4. Milioni 4 tukaambiwa hamwezi kuzika hii maiti mpaka mtoe fedha. Sasa tunapofika hatua serikali inadili na marehemu ili iweze kupata fedha, iweze kumudu uendeshaji wa afya za wengine, maana yake ni hili ni tatizo kubwa. Lakini leo ukifika hospitali hakuna mkataba rasmi, lakini unaambiwa mtu akijifungua kwa operation shilingi 300,000, na akijifungua kwa njia ya kawaida shilingi 100,000. Tumepata taarifa hiyo juzi, kuna wenzetu wamekwenda huko hospitali wakapata hiyo kadhia na wakatuarifu, na lenyewe hili ni swala muda mrefu. Sasa unaweza ukajiuliza, lakini pia mkuu wa mkoa amezungumza alipopigiwa simu na mama ambaye anateseka hospitali, akamwambia mwambie mmeo achukue kisu akuzalishe. Hii kauli ni ya mkuu wa mkoa ambaye amedhaminiwa na Watanzania na kupewa nafasi na rais. Anajibu hivyo na mpaka sasa yuko kazini, manake ule ndio msimamo wa serikali. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, tukaona tuje na sera ambazo zinakwenda kuwakomboa Tanzania. Miongoni mwa sera hizo ambazo tumeziandaa ni kuhakikisha katika sekta ya afya mtu akifariki kama alikuwa anadaiwa, basi iwe ndio msamaha wake, huyo kashakufa tena. Unapowapa mzigo familia, maana yake unatengeneza matatizo katika nchi. Sisi tukienda madarakani tumekwenda kuhakikisha kwamba Mtanzania anapopata hiyo faradhi ya kufariki akiwa hospitali tunamsamehe mara moja. Na hilo nitakwenda kulitamka siku naapishwa. Yaani siku ile naapishwa, Watanzania watambue kwamba siku hiyo ndio tunakwenda kuzisamehe maiti zote ambazo zinadaiwa hospitali za serikali. Lakini pia tunatamka wazi kwamba endapo tutafanikiwa kushika dola, tunahakikisha mama mjamzito anajifungua bure bila malipo, na gharama hizo kwa sababu zipo zitagharamiwa na serikali. Kwa hiyo NLD tumejipanga kuhakikisha kwamba katika sekta ya afya Watanzania wanakwenda kunufaika vya kutosha ili kuweza kutengeneza maisha.